Bismillahir Rahmanir Rahim. Hadhihi da'watuna wa aqidatuna. Hii ndio da'wa yetu na aqida yetu. Risala hii ni risala nzuri sana kwa salafiyun, risala ambayo ya al-Imam al-Mujaddid Raihanatul Yamani Abi Abdurrahman Muqbil bin Hadi Al-Wadi'i rahimahullahu ta'ala. Ndani yake inabainisha da'wa ya salaf na aqida ya salaf. Miongoni mwa da'wa yetu ni kupinga jumuiyati zote ambazo kwamba zipo khilaf, yani kinyume na salafu salih. Na leo tupo katika masala ya 23, na hii ni raddi ya Jamaatu Tαbligh. Jamaatu Tαbligh, kabla tujaingia ndani ya kitabu, ifahamike kwamba hawa jamaa si katika ahli sunna wal jamaa, bali wao ni masufi, na masufi ni watu ambao wamepinda. Muhammad Ilyas ambaye ndio muassis wa da'wa hii, yeye alikuwa ni mtu wa tariqa, madhhabu yake ni Hanafiyun na aqida yake Sufiyun. Alikunywa tariqa nne, kwa hiyo alikuwa ni mtu wa tariqa na alifanya bai'a kwa viongozi wote wa tariqa hizo nne. Pia alikuwa kuburiyun, anaenda makaburini, anajifunika mtandio kila siku ya Jumamosi, na akifika kaburini Muhammad Ilyas akijifunika mtandio anasema maneno ya kufurun bali shirki. Moja katika hayo alikuwa anasema Allahu nadhiri, Allahu hadhiri, ewe Allah nitizame, Allah nihudhurie. Na maana ya maneno haya, anataraji ashushiwe wahai. Masufi wao wanataraji wahai kushuka kwa mawalii wao na ufahamu wa aya mbalimbali na ilmu mbalimbali. Na ndio maana hawahimizani kusoma, kwa sababu wanasema in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan, mkimcha Allah tabaraka wa taala, Allah tabaraka wa taala yeye atakujalieni ufafanuzi wa kujua baina alhaq wal batil. Kwa hiyo akaenda kaburini, na sio mara moja, akawa anasema maneno hayo, na baadaye akaoteshwa kwamba yeye ametolewa na Allah subhanahu wa ta'ala na amepewa ufahamu wa aya hii, kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Aya hii alioteshwa akiwa maeneo ya Madina kwamba yeye katumwa na Allah tabaraka wa taala ili mradi awafanyie watu da'wa. Hapo ndio akaunda da'wa hii ya tabligh yenye utaratibu huu ambao kwamba unaonekana na unajulikana kwa watu, wala mtu asighururike na hawa matabligh kwa kuwa wanavaa vilemba, wanatembea na bakora, Wanakuwa na mswaki, wanakuwa na vitabu vya adhikari mbalimbali, anatembea na tasbihi, anafanya adhikari mbalimbali, analia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, anafanya da'wa ya kiujinga, da'wa ambayo hakuna ilmu. Mtu asighururike na haya. Huu ni utangulizi. Kisha Sheikh Muqbil amesema, wa amma jama'atu Tαbligh, amma jama'atu Tαbligh fa ilayka ma katabahu al-akhu al-fadil, basi yafuatilia yale ambayo yameandikwa na ndugu yetu mtukufu Muhammad bin Abdul Wahhabi al-Wassabi al-Yamani rahimahullah. Muhammad bin Abdul Wahhab al-Wassabi yeye ameandika kitabu kinachobainisha kupinda kwa matabligh. Moja ya alama inayojulisha kwamba matablighi ni watu waliopinda, amesema yani Muhammad ibn Abdul Wahhab al-Wassabi, na Sheikh Muqbil akanukuu, ya'maluna bil ahadithi ad-da'ifati bal wal mawdu'ati wa ma la aslun laha. Matablighi wao wanazifanyia kazi hadithi dhaif, hadithi nyonge, bali hadithi maudhu'a. Hadithi maudhu'u ni hadithi za kutunga, zimetungwa na zikanasibishwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wama la aslun laha, na zile ambazo hazina asli. Hadithi dhaif haifanyiwi kazi katika hukumu ya kueleza kwamba jambo fulani ni sunna kwa kutumia hadithi dhaif, au jambo fulani ni fardhi au haram au karaha au kadha kwa kutumia hadithi dhaif. Na hii ni ijma'. Hadithi dhaif haitoi feslo, bali wameeleza itafaa kuifanyia kazi hadithi dhaif kwa shuruti zake takriban kama tatu katika mambo ya fadhail, na hizo shuruti tatu zikikamilika ndio hadithi dhaif inaweza ikafanyika. Lakini pia mtu asiitakidi kwamba hayo ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali hadithi za kutunga ni nyingi na zisizokuwa na asli ni nyingi. Na kupeni mfano wa hadithi za kutunga ambazo kwamba maarufu, utlubu ilma walau bisin, tafuteni ilmu japo Uchina. Hii ni hadithi ya kutunga. Kadhalika, man adhnaba wa huwa yadhhak dakhala an-nara wa huwa yabki, mawdhu', mwenye kufanya dhambi hali ya kuwa anacheka anafurahia ataingia motoni hali ya kuwa analia. Hii ni hadithi mbovu. Dalili ya kujulisha kwamba matabligh wanazifanyia kazi hadithi dhaif na maudhu'. Rejea kwenye vitabu vyao ambavyo kuwa ni mu'tamad. Moja katika vitabu hivyo Fadailul A'mal, kadhalika Fadailu Sadaqat au Fadlu Sadaqat, Hayatu Sahaba, kadhalika Almuntakhab. Vitabu vyao ni hivi vinne tu. Tablighi hawasomi kitabu zaidi ya hivi. Fadailul A'mal, ndani yake kuna uozo, hadithi za uongo zilizotungwa na kunasibishwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Moja katika hizo ni hiyo hadithi ambayo kwamba wanairejea rejea mara kwa mara, Hadithi ya adhabu 15 atakazozipata mtu tariku swala. Hiyo ni hadithi mbovu. Na katika fatawa za Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, alipokuwa anaelezea hadithi hiyo akasema hadithi hii ni mbovu, imetungwa na imenasibishwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeyote ambaye atakikuta kitabu ambacho ndani yake kuna hadithi hiyo akichome moto au kitabu hicho akichane. Lengo na makusudio ziishe hizo hadithi mbovu na watu warejee katika hadithi zilizokuwa sahihi. Kwa vitabu vyao hivyo vina uozo na visa vya uongo, na ndio maana matabligh wao dini yao imekuwa ni katika visa vya uongo uongo tu. Moja katika visa ambavyo wanavieneza, muda hautoshi kuweza kubainisha visa hivyo, lakini ni waongo na wanafanya haya kwa sababu hawana ilmu, na wenyewe hawajui kwamba hadithi hizo wanazozitegemea ni mbovu. Kwa hiyo matablighi wao wanazifanyia kazi hadithi dhaif na maudhu na zile ambazo hazina asili. Mbili, tujadu fihim bid'un kathira, kwa matablighi wao zinakutwa bid'a nyingi, yani wana bid'a nyingi, bali da'wa yao imejengwa ala albid'i, juu ya bid'a, msingi wake ni msingi wa bid'a. Kwa kuwa msingi wa da'wa yao wa kifukara huwa alkhuruj bihadha at-tahdidi, ni kutoka kwa kufuata utaratibu huu. Wenyewe wanaita khuruju fi sabilillah, sio khuruju fi sabilillah. Ukisema khuruju fi sabilillah, maana yake unatoka katika njia ya Allah, bali sahihi waseme khuruju fi sabili Muhammad Ilyas, kwa kuwa yeye Muhammad Ilyas ndiye ambaye aliyotengeneza utaratibu huu na njia hii. Hakuna aya wala hadithi, bali maneno ya masalaf yanayothibitisha juu ya utaratibu huu waliojiwekea. Kwa hiyo namna ya kutoka kwa utaratibu wenyewe ufuatao, min kulli shahrin thalathatu ayamin, kila mwezi mtu anatakiwa atoke siku tatu. Kila mwezi mtu anatakiwa atoke siku tatu. Ukiomba dalili inayojulisha kila mwezi mtu atoke siku tatu, utaona kwamba ubabaishaji waliokuwa nao hamna dalili. Wa fi sanati 40 yawman, na katika mwaka mzima ni lazima mtu atoke siku 40. Mwaka mzima lazima mtu atoke siku 40. Wa fil umri 4 ashhurin, na katika umri wote mtu lazima atoke miezi 4. Ya subhanallah. Swali la kielimu, ni nani aliyekupangieni utaratibu huu kama si Muhammad Ilyas? Swali la pili, Muhammad Ilyas utaratibu huu amenukuu kwenye kitabu gani? Kuanzia vitabu vile ambavyo vinavyotegemewa kama vile Sahihi Bukhari, Sahihi Muslim, Sunan Abi Dauda, Sunan Tirmidhi, An-Nasai, Ibn Majah, Abu Sa'id Al-Mansur na wengine. Kanukuu wapi? Utaratibu huu tukiukosa kwenye vitabu vyenu vyenye uozo tunaukuta wapi? Tunaomba marejeo. Pia tunataka kujua sahaba gani alitoka siku tatu katika kila mwezi, Kabla mjajibu haya, tunataka mtuambie mnatoka unaenda wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba, Allah tabaraka wa taala alivyofaradhisha jihadi, alikuwa anawaambia watoke waende katika jihad. Na jihad ziko aina mbili. Kuna jihadu talabi, ni kutoka katika nchi ya Kiislamu na kwenda katika nchi ya makafiri kwa ajili ya kwenda kuwashambulia maadui na kuwateketeza kwa silaha. Na jihadi hii inakuwa na istidad, maandalizi. Na Allah akasema waa'iddu lahum mastata'tum min quwwa, jiandaeni na nguvu kiasi muwezavyo ya silaha, vifaru, kuendesha ndege, wanyama na mfano wa haya. Kwa hiyo nyinyi mnatoka mnaenda wapi? Na jihadi hii ni jihadi gani? Nasema khuruju fi sabilillah. Hii sio fi sabilillah, bali fi sabili Muhammad Ilyas. Alafu jihadi nyingine inaitwa jihadu difai, ni jihadi ya kujihami. Waislam katika daru alislam wanapokuwa wapo katika mji wa Kiislamu, wanapovamiwa na maadui makufar, wao wanatakiwa wajihami. Hii ni jihad, na anayekufa na kufa ni shahid. Nyinyi mnatuambia tutoke siku tatu, tunaenda wapi? Na hiyo ni jihadi kwa dalili gani? Na jihadi gani? Talab au jihadu difai? Siku 40, miezi 4. Ya subhanallah, hii ni ishara inayojulisha kwamba da'wa hii imejengwa juu ya misingi ya batil, misingi ya bid'a, misingi ya dalala, si misingi ya sunna. Hii ni sehemu ya kwanza. Lakini pia wa fi kulli usbu'in jawlatani, katika kila wiki kunakuwa na jaula mbili. Kila wiki kunakuwa na jaula mbili. Kuna jaula A na jaula B. Jaula A, jaulatun fil masjid alladhi tusalli fi. Jaula A inakuwa katika msikiti ambao wewe unasali ndani yake, mnafanya jaula. Tunataka kujua neno jaula ni nini. Jaula ni neno la Kiarabu, maana yake ni kuzunguruka. Unazunguruka katika lipi? Na uzungurukaji huo kwa utaratibu huo, kwa amiri huyo, nani kakupeni utaratibu huu? Tunaupata wapi katika vitabu ambavyo vinategemewa? Tunataka mtuambie utaratibu huu wa jaula ambazo zinafanywa. Watu wakitoka msikitini wanapeana bayana hapo nje, anachaguliwa amiri, mwingine ni dalili, mwingine ni kadha. Amiri anaongoza nini? Na amiri anaruhusiwa katika kila kipengele. Amiri wa kisheria anakuwa ni sehemu gani? Amiri anakuwa ni sehemu mbili tu: amiri wa nchi au makamu wa amiri wa nchi, anakuwa gavana, huyu anaitwa amiri. Pia amiri sehemu ya pili ambayo kwamba inaruhusiwa kumweka amiri pindi watu wanaposafiri masafa ya kupunguza swala, masafa ya kuruhusiwa kula mchana katika mwezi wa Ramadhan. Na baadhi ya ulama wakasema takriban masafa haya mwendo wa takriban kilomita 80 83. Sasa leo mnatoka hapa mnaenda hapo mnamweka amiri kwa dalili gani? Hii ni safari, na kama ni safari unaruhusiwa kula mchana katika mwezi wa Ramadhani wakati unazunguruka kwenye nyumba zilizo jirani na msikiti. Hawa watu wamepinda, wamenyongorota. Ya subhanallah. Allah tuongoze sisi na wao, amin. Jaula ya pili wathania, na jaula yao ya pili muntaqilatun, ni msikiti jirani. Jaula ya pili wanaifanya msikiti jirani.
Jaula kuu ni msikiti ule ambao anasali, na jaula ya pili msikiti jirani. Tuambieni, Mtume sallallahu alaihi wasallam jaula yake ilikuwa ni sampuli mbili. Kuna msikiti Masjidun Nabawi alikuwa anafanya jaula, alafu baada ya hapo alikuwa anafanya jaula Masjidu Quba. Au alikuwa anafanya masjidi gani? Tuambieni kwa mujibu wa kitabu na sunna. Na nyinyi mmenukuu wapi jaula hizi mbili kama mjazinukuu kwa huyu Muhammad Ilyas ambaye kwamba amepinda kuburiyu? Hii ni sehemu ya pili ya kujulisha kwamba matablighi da'wa yao imejengwa katika misingi ya bid'a. Wanaleta mambo mengi wakati wanaenda jaula hapa ndani anaachwa mtu huyo sijui anaitwa istiqbali, sio kumpokea mgeni. Wageni gani? Eti watu wa mji huu ndio wanaitwa wageni. We mgeni mjui wewe? Mgeni ni yule alotoka safari. Eti istiqbali, alafu anakaa hapa anaongea hata na sefuria peke yake anaongea, anafanya bayana. Unabainisha kitu gani na wewe ni jahil? Nani alokuambia bayana hii ndio inaitwa bayana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume analitoa jeshi linaenda vitani, alafu anayebaki mmoja na anafanya bayana na wasubirishia watu. We nenda kapigane huko, akipatikana mtu akikatwa mguu kafiri aletwe hapa anafanyiwa da'wa. Dawa gani hii nyinyi? Allah tuongoze sisi na wao. Tayib, msingi mwingine ambao umepinda kwa matablighi, wa fi kulli yaumin halaqatani, na katika kila siku kunakuwa na halaka mbili. Halaka maana yake taalimu mbili, wanakuwa na taalimu mbili. Taalimu a halaqatun fil masjidi alladhi tusalli fihi, taalimu ya kwanza inakuwa ndani ya msikiti ambao kwamba unaswali. Wathania fil bait, taalimu ya pili inakuwa nyumbani. Ya subhanallah, utaratibu huu mmeutoa wapi? Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na taalimu mbili, alafu mbaya zaidi taalimu zenyewe wamezigawanya katika vyumba tofauti. Wanasema kuna taalimu ya fadhailu na kuna taalimu, kuna ilmu fadhail na ilmu masail. Ugawaji huu kwamba kuna ilmu fadhail na ilmu masail, nani aliyegawa vigawanyo hivi? Tunapata kitabu gani katika vitabu vya Ahli Sunna wal Jamaa? Vigawanyo hivi tunavipata kwenye kitabu gani? Kwamba kuna ilmu zimegawanyika sehemu mbili, kuna ilmu alfadhail, elimu hizi za uozo za fadhila ndo mnaambizana nyinyi, ama ilmu ya masail mnawaachia ulama. Nani kagawa vigawanyo hivi? Alafu tuleteni dalili kwamba Mtume alikuwa anakaa katika taalimu ya fadhail msikitini, na akienda nyumbani anakaa taalim fadhail, na hata sefuria au paka. Maana mnavyosema hata nyumbani hakuna kitu, weka bakuli ongea nayo, paka weka tu. Ya subhanallah, hivi dawa hii unailingania, mnamlingania paka awe Muislamu? Mnamlingania paka? Hawa watu dawa yao imepinda. Tayib, kama hili halitoshi, angalia kingine kinachojulisha kwamba hawa dawa yao imepinda na wenyewe wamepinda, tena wamenyongorota kweli kweli kuliko dawa ya mbu. Na ukitaka kuwanyoosha wanavunjika, maana wanalia kweli kweli, tunaonewa, dawa inaonewa, utachapwa. Nani anamchapa? Yaani wewe ukigonga na gari anasema unaona kachapwa, kachapwa yule. Wewe hujui kadari ya Allah. Mtu akiumwa, unaona yule alikuwa anaisema dawa yule, unaona kachapwa, anaumwa kweli kweli, sasa hivi ana ukimwi. Wewe hujui kadari ya Allah. Nyinyi hamuumwi eh? Na nyinyi mkiumwa mnakuwa mmefanyeje? Mimi nimechapwa, wewe umefanyeje? Umepigwa, si ndio? Acheni ujinga nyinyi, kaeni chini msome dini, masufi wakubwa. Kisha anasema walan yardau ani shakhsi, wala hawamridhii mtu yeyote. Ya jamaa, mnanisikia? Matablighi hawamridhii mtu yeyote, illa idha kana Illa idha iltazamahu, isipokuwa yule ambaye analazimiana na yeye. Matablighi hawamridhii mtu yeyote isipokuwa yule ambaye analazimiana na yeye, kwa maana analazimiana na yeye, rafiki yake, ana kilemba kama yeye, anafanya jaula kama yeye, anafanya gashti kama yeye, Alhamisi wanaenda markaz wanagaragara kule kama yeye. Wanasema wanaenda kuchaji simu imeisha, betri imeisha chaji, wanaenda kuchaji. Eti Maulana Abubakar anaenda kukuchaji. Ya mtachajiwa vibaya nyinyi. Tuambieni mtume alikuwa anaenda kuchaji wapi? Hiyo chaji yake ikiisha. Naongea maneno ya kijahili nyinyi. Kwa hiyo hawampendi na kumridhia mtu yoyote isipokuwa atakapolazimiana na yeye. Kama ulazimiani na yeye, hakupendi na hakuchukia kweli kweli, na anakuona umepotea bila hujja na dalili. Wala shakka annahu bid'atun fi din, bila shaka jambo hilo ni bid'a katika dini. Ma anzala Allahu biha min sultanin, Allah tabaraka wa taala hakuteremsha dalili na hujja juu ya haya. Tunakusudia hili siku 3 kila mwezi, siku 40 kila mwaka, miezi 4 katika umri, jaula 2 katika kila wiki, na taalimu 2 kila siku, na kuto kumridhia yule ambaye ila anaambatana na wewe. Haya yote Allah tabarak wa taala hajateremsha dalili. Kama mnazo tuleteni dalili kihibu. Tayib, tuvute kidogo ili tusogeze muda. Yarauna anna ad-da'wata ila tauhidi was-sunnati tanfirun lil-ummati. Matablighi wao wanaona kuwalingania watu tauhid, tauhid ar-rububiyya, tauhid al-uluhiyya, tauhid al-asma was-sifat, na pia kuwalingania watu kushikamana na sunna na mwenendo wa salaful umma, tamfirun lil umma, kwamba jambo hilo linawakimbiza watu katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tusilinganie tauhidi, hilo litakuwa linawaondosha watu katika da'wa. Kwa matokeo yake wao hawaanzi na tauhidu al-uluhiyya, bali wao tauhidi wanaolingania ni tauhidu ar-rububiyya. Allah kaumba mbingu saba, ardhi saba, Allah kaumba chura, kaumba mende, Allah kaumba kadha. Kwani hata kakobe ajui kama Allah kaumba mwembe? Hii ni dawa ya Abu Jahal. Makufari wa Makka walikuwa wanajua tauhidi hii, lakini walikosa tauhid al-uluhiyya, tauhidi ya kumpwekesha Allah tabaraka wa taala. Ndio maana utakuta baadhi ya matablighi ambao majahili wanafanya dawa na hali ya kuwa nyumbani kwao watoto wao wana mahirizi, wana makamba, wana makaratasi mbalimbali, wana mangekewa, hawajui kwamba ni shirki, kwa kuwa mashekhe wao hawawafundishi haya, kwa sababu huyo amiri mwenyewe ukimpa msahafu hajui hata kusoma. Ya subhanallah. Kwa hiyo hawa hawalinganii watu kushikamana na sunna. Sunna yenyewe ya kula tu, tena sunna yenyewe ya kula kwenye mambo yale ya uozo pia. Sema ni sunna kuanza kulamba chumvi wakati wa kuanza kula. Inachukuliwa hadithi mbovu ile ile. Unakuta hadithi hiyo inapatikana kwenye kitabu cha Al-Ghazali, Ihya Ulumuddin, hadithi mbovu, maudhu. Al-Iraqi imebainisha kwamba hadithi mbovu. Eti unalamba chumvi, mwenye kuanza kulamba chumvi kabla ya kula atakuwa amebarikiwa, anaandikiwa thawabu, ataepushwa na maradhi, basi hakuna haja ya kwenda Muhimbili. Basi ingekuwa chumvi ni dawa, hakuna haja ya kwenda Muhimbili. Cheni uongo nyinyi. Yaqulu amiruhum bil Hudaida, amiri wao wa Hudaida anasema hivi, bid'atun tujammi'u nnasa khairun, kuifanya bid'a ambayo inawakusanya watu ni kheri. Kuifanya bid'a ambayo inawakusanya watu ni kheri, min sunnatin tufarriqu bainahum, kuliko kuifanya sunna ambayo inawafarikisha watu. Yani maana yake ni afadhali tufanye hii bid'a, lakini watu wote wanakuwa wamoja. Lengo na makusudio ni kukusanya nini?
Roho zetu ziwe pamoja. Mashallah mashallah, wenyewe wanakutana, mashallah mashallah mashallah. Nyoyo zao ziwe pamoja. Huu umoja gani? Umoja huu si ndio aloubeza Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'an? Umoja wa Mayahudi hawaangalii umoja wa aqida, bali wanaangalia umoja wa wingi, na huu umoja ni umoja ambao haufai. Allah tabaraka wa taala amesema tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Mayahudi na Manasara ukiwaona kama wamoja, na hali ya kuwa imani zao tofauti. Yule Mwangalikana, yule Mkatoliki, yule ni Mlokole, yule ni KKT, na huko hivyo kwa matablighi. Shia twende kazi, Ikhwanu Muslimina twende kazi, yeye Muibadhi twende kazi, Tablighiyun twende kazi. Alafu anasema hakuna ikhtilafu almadhahib, tusitaje tofauti zetu. Hakuna umoja kama huo. Kwa hiyo utawakuta wao wapo kwenye bid'a nyingi. Kadhalika yukinnuna aladawa li ahli sunna, wanauelekeza uadui kwa watu wa sunna. Yani wewe ukiwa mtu wa sunna, wallahi thumma wallahi, wewe ni adui kwa tablighi, na hasa akikujua kwamba unawaita watu kwenye kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia, na yeye kwenye ujahili wake huko anakuona wewe umepinda, basi anakuchukia. Sasa da'wa gani kweli nyinyi mnataka kuwaita watu kwenye kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema, wafuate dini ya Allah wala wasifuate fikra za watu? Mnafuata fikra za watu zimewekwa na akina Maulana Abubakar na akina Paleka. Amekufa eh? Amekufa Afrika Kusini eh? Kuna bado Maulana nani? Maulana Musa na Maulana Abubakar ndio lobaki hao. Allahu almusta'an. Eti kasoma Pakistani miaka 10. Sio miaka 10, akasome hata miaka 80 ikiwa awaiti watu kwenye mujibu wa kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Hiyo ni da'wa ambayo inajulisha kwamba imepinda. Kadhalika jambo la sita, yuzahiduna an-nasa 'anil ilmi an-nafi'i talmihan wa tasrihan, wanawapa nyongo watu wao katika kujiweka mbali na ilmu yenye manufaa kwa ishara na kwa maneno yaliyokuwa wazi. Yani kila tablighi halipi kipaumbele jambo la kusoma ilmu nafi, labda asome Qur'ani, ahifadhi Qur'ani, alafu asome tafsiri, asome hadithi, asome mustalahul hadithi, usulul fiqhi, akasoma al-aqida, akasoma fiqhi, akasoma kadha. Hawa watu hawapo hivyo. Hawa watu hawapo hivyo. Sasa da'wa gani hii? Na ukiwaambia kusoma, sema mashekhe wengi wamesoma lakini hawafanyi kazi yale waliosoma. Kuna shekhe bwana amesoma anakula kwa mkono wa kushoto. Ndio shekhe gani huyu? Kuna mtu aliuliza dua ya kula, shekhe unasomaje baada ya kula? Anasema ngoja nikaangalia kwenye Riyadhus Salihin. Huyo sio shekhe, huyo ni jahil. Na wala msitolee mifano kwa watu waliopinda. Nyinyi mnaikimbia ilmu. Amiri asomi, wewe mwanafunzi wake usomi. Amiri wenu ni jahil na nyinyi ni majahil, na wala hamfundishwi. Hakuna utaratibu wa kusoma ilmu. Angalieni masahaba radhiallahu ta'ala anhum, usiku na mchana wanashindana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kusoma ilmu, na hii ni da'wa ya kiilmu, si ndio aya ambayo mnaitoa kila siku, qul hadhihi sabili, sema hii ndio njia yangu. Yani Mtume sema, waambie watu hii ndio njia yangu, ad'u ila Allah, na waita watu kwa Allah, ala basiratin, juu ya ilmu. Basira maana yake juu ya ilmu. Ana wa manittaba'ani, kazi hii ya kuwaita watu, kuwalingania watu katika dini ya Allah kwa ilmu naifanya mimi na kwa yule anayenifuata. Wewe ukitaka kufanya kazi ya da'wa, soma. Utamwambiaje jambo fulani ni sunna hali ya kuwa hujui? Utamwambiaje jambo fulani ni haramu hali ya kuwa wewe hujui? Unawaita watu kwenye uongo, unasema mafanikio ya mwanadamu duniani, kaburini, kesho akhera, Allah ameweka ndani ya dini kamili. Unaijua dini kamili wewe? Juzi tu ulikuwa mvuta bangi, leo hii una dini kamili. Dini kamili unajua wewe? Umesoma wapi dini kamili?
Kweli dini ameikamilisha Allah. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Kwa kuwa dini imekamilika, mbona mnafanya bid'a sasa? Mtume anasema man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Mbona mnafanya bid'a kama ni kweli nyinyi mnasema dini kamili na watu mnawaita kwenye dini kamili? Dini kamili, dini iliyooza hiyo, mnawaita watu kwenye dini iliyooza. Uislamu ni dini iliyokamilika, lakini Uislamu wenu nyinyi huo ni uozo, hakuna Uislamu huo. Kwa matablighi wao hawasomi, bali wanaibeza ilmu na ulama, na wawaheshimu kabisa ulama. Namba 7, maajabu ya maajabu, yarauna annahu, wanaona hakika mambo yalivyo, la najata linnas, hakuna uokovu kwa watu, illa an tariqatihim au an tariqihim, isipokuwa mtu atakapokuwa ameshikamana na njia yao. Yani mtu akitaka kuokoka, kupata pepo, kupata kheri, lazima ashikamane na njia yao. Sema hii ndio njia bwana, hii ndio kazi Sheikh, hii ndio kazi, vingine vyote vibarua. Kazi kwako wewe, sikakupa maulana wako. Eti maulana, anta maulana fansurna ala alqaumi alkafirin. Maulana ni nani? Anaitwa mtu anaitwa maulana. Huko Pakistani ukienda ukasoma miaka 10 unapewa cheo unaitwa maulana. Utapeana vyeo mpaka Mungu sasa mtaitana Mungu wetu. Na ujinga uliokuwa nao. Soma dini. Kwa hiyo wanaona mtu hawezi kupata nusura na kuokoka na moto wa Allah isipokuwa atakapoambatana na njia yao. Kisha wayadhuribuna ala dhalika mathalan, wanapigia mfano ile da'watu tablighi yao bisafinati Nuh, kwamba hii da'wa yetu ni mfano wa safina ya Nuh bwana. Hii da'wa yetu ni mfano wa safina ya Nabii Nuh. Wanasema da'wa yetu ni mfano wa safina ya Nabii Nuh. Kisha anasema man rakiba fiha naja, yeyote ambaye anapanda safina hii ataokoka. Yani ukipanda safina ya matablighi wanasema utaokoka. Wa man lam yarkab halak, yeyote ambaye hajapanda safina yao anaangamia. Ya subhanallah, nyinyi tablighi nyinyi, eti nyinyi mfano wenu ni mfano wa safina ya Nabii Nuh. Nabii Nuh alayhi salam safina yake iliwaokoa watu, wanaume na wanawake, wanyama na wadudu. Kwa hiyo wanasema kwamba ili mtu aokoke apande safina ya matablighi inayoongozwa na Maulana Musa na Maulana Abubakar, yenye uozo kwamba mwenye kupanda katika da'wa yao ataokoka na yule ambaye hakupanda da'wa yao ataangamia. Wayaqulun, mbia wanasema inna da'watana kasafinati Nuhi, hakika da'wa yetu yani ya kitabligh ni mfano wa safina ya Nuh. Waqad sami'tu hadha almathal, nimeusikia mfano huu ukitajwa minhu kwa hao matabligh fil Urdun wal Yaman, katika eneo la Urdun na Yaman. Sheikh Muhammad Al-Wasabi rahimahullah anasema hivi. Mbaya miongoni mwa ubaya zaidi wa matabligh, sehemu ya 8, la yahtamuna bitauhidi aluluhiyya, hawaitilii umuhimu tauhidi ya ibada, wa tauhidu alasmai wasifati, na tauhidi ya majina na sifa, bali wao wapo katika tauhidi rububia kama tulivyopita mwanzo. Allah kaumba chura, kaumba mende, kaumba inzi, kaumba panya. Ya subhanallah, hata mtoto mdogo leo hii anajua kwamba vitu hivi amevifanya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kama kweli da'wa yenu ni da'wa ya haki, walinganieni watu katika tauhidul uluhiyya, mpwekesheni Allah, tauhidul asma was sifat. Sehemu ya 9, innahum ghairu mu'tadilin litalabi ilmi, hakika matablighi wao si watu wenye kufanya mpango na mkakati wa kutafuta ilmu. Wayarauna alwaqta alladhi, na wanaona wakati ule ambao yusrafu, unatumika fi talabi ilmi, kwa ajili ya kutafuta ilmu, dhai'an, muda huu mtu anakuwa ameupoteza bila ya faida. Ya subhanallah, hasa dawa hii utaifanyaje bila ilmu wewe? Wewe ambao unalinganiwa na hawa matablighi, dawa hii utaifanyaje bila ilmu?
Ukienda kusoma anasema unapoteza muda. Ukienda na wao miezi 4 Songea wapi, ukirudi huko ndo unaitwa gwiji. Umepewa roho ya nini? Ya da'wa. Ukitoka miezi 4 ukirudi kule una roho ya da'wa, una roho ya kazi. Ya subhanallah, roho ya kazi. Lakini ukitoka siku 3 siku 40 una roho, kwa kuwa kiumbe kinakaa tumboni miezi 4 ndo kinapuliziwa roho, na ukitoka miezi 4 unapuliziwa roho. Anayekupuliza nani? Shaitani, eh? Wafihim ghairu ma dhukira, na hao matablighi wana mengine yasiyokuwa haya ambayo kwamba tumeyataja. Almuhimu kwamba radi ya matablighi ni kubwa na ni ndefu. Leo tuishie hapa. Allah tabaraka wa taala akitujalia, tutaangalia masaili mengine ambayo kwamba yanahusu baadhi ya jumuiya zingine. Wallahu a'lamu bisawabi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.